Ni Alhamisi nyingine ya Novemba 24, 2016 na kukaribisha sana hapa Ayo TV na Millard.com upate kuzijua habari zote ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari moja hapo inayosema serikali yashtuka ni kuhusu utumbuaji majipu, na habari hii imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, na habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaonya na kuagiza viongozi katika wizara, mikoa, wilaya, idara za serikali, halmashauri na taasisi zote za serikali kuacha tabia kuwanyanyasa, kuwashusha vyeo ama kuwasimamisha wafanyakazi bila kufuata sheria na kanuni za kazi. Aidha, Majaliwa pia amewaonya dhidi ya tabia kuwaweka ndani kiholela watumishi wa umma kunakofanywa na viongozi hao. Akizungumza wakati akifungua mkutano mkuu wa sita wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA mjini Dodoma jana, Majaliwa alisema wakuu hao wanatakiwa kuzingatia utawala wa sheria katika kushughulikia masuala mbalimbali yanayohusu wajibu wa haki za wafanyakazi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Nipashe, nasema Mwakyembe agundua mawakili makanjanja. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi nasema Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe amesema serikali imebaini kuwepo kwa wasaidizi wa masuala ya kisheria 80,000 ambao hawana ujuzi, akiwaita ni makanjanja. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana, Dr. Mwakyembe alisema ni vyema watu hao wakaenda kusoma kabla serikali haijawafikia. Waziri huyo alisema imefikia mahali wananchi wanashindwa kuwaamini watoaji wa misaada ya kisheria na hivyo kuwataka wananchi kutambua wale waliosajiliwa na serikali. Aidha, katika kuhakikisha serikali inafanya vyema kwenye masuala ya kisheria, Dr. Mwakyembe amewataka wanasheria wenye elimu ya ngazi za cheti katika mahakama za mwanzo kuachia nafasi hizo na kwamba mpango wa serikali ni kuwa na wanasheria wa ngazi za stashahada, diploma na kuendelea. Alisema kama wanasheria hao wanataka kuendelea na kazi hiyo, wanatakiwa kwenda kuongeza kiwango cha elimu walionayo ili kuboresha utoaji wa huduma za kisheria kwa wananchi. Habari nyingine tukiangalia nasema alifungwa maisha mhitimu chuo kikuu. Habari hii tukiangalia kwa ndani zaidi nasema mfungwa anayetumikia kifungo cha maisha jela katika gereza la Butimba wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, Machera Chacha mwenye umri wa miaka 38 ni miongoni mwa wahitimu 4038 wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania OUT leo atunukiwa stashahada ya ualimu wa shule ya msingi. Mfungwa huyo aliamua kujiendeleza kielimu ili awafundishe wenzake wanaofungwa wakiwa hawajui kusoma na kuandika, imeelezwa. Mkurugenzi wa OUT tawi la Mwanza Antifrida Prosper katika mazungumzo na Nipashe kwa simu jana alisema Chacha ambaye alianza kutumikia kifungo chake mwaka 2008 alivutiwa kujiendeleza kimasomo baada ya kukutana na ofisa magereza aliyehitimu elimu ya juu katika chuo hicho. Prosper alisema masomo ya mfungwa huyo yalikuwa yakitolewa gerezani na wakufunzi tofauti akiwemo yeye. Alisema Chacha aliingia gerezani akiwa hajajiunga na chuo hicho, lakini baada ya kukutana na ofisa huyo alimsaidia kupeleka vyeti vyake katika chuo hicho na kuzijaza. Chacha ni miaka 8 sasa tangu ahukumiwe, ni mwanafunzi wangu, alikuwa na nia ya kusoma na alipofika gerezani alitamani kusoma. Alikutana na ofisa aliyehitimu OUT, alimuelezea nia yake kujiendeleza ingawa amefungwa maisha, alisema Prosper. Stashahada yake ina umuhimu akiwa gerezani. Kuna watu ambao wanahukumiwa kwa aina mbalimbali wasiojua kusoma na kuandika, hata darasa la 7 hawajahitimu wengine. Hivyo Chacha alisema elimu yake itamsaidia kuwafundisha wenzake. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi nasema TANESCO ya kwa kisiki. Wadau wa umeme nchini jana walipinga maombi ya shirika la umeme TANESCO ya kupandisha bei ya umeme kwa maelezo kwamba sababu zilizotolewa hazijitoshelezi. TANESCO iliomba kuongeza bei ya umeme hadi kufikia asilimia 18.19 kuanzia Januari mwakani. Wakizungumza katika mkutano ulioandaliwa na mamlaka ya udhibiti wa nishati ya umeme na maji EWURA, wadau hao walisema sababu za TANESCO kuomba kupandisha bei ya umeme huo hazina mashiko na kuwataka warudi wakajipange upya. Mkutano huo uliwakutanisha wadau mbalimbali kujadili ombi hilo. Walisema wanashangaa kuona TANESCO inataka kupandisha kiwango hicho kikubwa cha bei ya umeme huku wakiwa hawana sababu za msingi za kufanya hivyo.
Ni habari mojawapo hiyo ambayo ipo katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti hili la Nipashe na unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe zinasema pingamizi samaki wa Magufuli, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lissu agonga mwamba fidia kesi ya uchaguzi, lakini pia kuna habari inasema Lema asubiri Jaji Kisongo, utendaji Magufuli wa Mkuna Mwinyi, na katika habari za michezo kuna habari inasema Simba ya mlima barua Malinzi. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari zisemazo siri nzito kikao cha JPM Lukuvi, ni habari kubwa hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 inasema Rais John Magufuli jana aliteta na waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi Ikulu bila kuweka bayana kilichozungumzwa na wawili hao. Taarifa iliyotolewa jana na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Jason Msigwa alisema Rais Magufuli alikutana na Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, na wakati huo huo ikaeleza kuwa kwa ufupi kuwa pia rais alikutana na Lukuvi. Wakati huo Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi Ikulu jijini Dar es Salaam, ilisema taarifa hiyo bila kufafanua walichozungumza. Japokuwa kilichozungumzwa na wawili hao ni siri, profesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam Benson Bana amesema huenda rais amemwita Lukuvi ili kumpa maelekezo ya kuongeza juhudi katika utendaji kazi wake na kumpa pongezi. Huwezi kujua huenda amewaambia kuwa huwezi kujua huenda amemwambia kuwa aendelee kukaza uzi, maana kuna pongezi za aina nyingi kama kupigwa simu na kuonana ana kwa ana, alisema Dr. Bana. Katika siku za hivi karibuni, Waziri Lukuvi amefanya mambo mazito ikiwa ni pamoja na kukabidhi kwenye jeshi la polisi majina ya watu 30 wanaodaiwa kuwa matapeli wa ardhi nchini ili kuwashughulikiwe. Hivi karibuni waziri huyu alidokeza gazeti hili kuwa alikabidhi majina hayo kwa kamanda wa kanda maalum wa Dar es Salaam Simon Sirro, ambaye alithibitisha kupokea majina hayo na kwamba yameshafunguliwa majalada kwa ajili ya upelelezi. Ni habari hiyo mojawapo ambayo ipo katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwananchi na unaweza kuendelea kuisoma habari hii kwa undani zaidi. Habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa 3 inasema polisi wanne mbaroni kwa kumvua nguo mchungaji wa kanisa. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema polisi wanne wametiwa mbaroni mkoani Kilimanjaro kwa tuhuma za kumvua nguo mchungaji mmoja na kumpiga picha za utupu na mtu mwingine ili wamtuhumu kwamba anafanya mapenzi ya jinsia moja. Katika mkasa huo uliotokea ndani ya chumba cha hoteli moja wilayani Hai, polisi hao wanadaiwa kumpiga picha na kisha kumtaka atoe shilingi milioni 10 ili kumaliza swala hilo. Alitoa shilingi milioni 5,400,000 na kuachiwa huru. Habari za uhakika zilizofikia gazeti la Mwananchi jana zinasema tukio hilo lilitokea Jumatano iliyopita kati ya saa 10 alasiri hadi saa 3 usiku huko Boma Ng'ombe. Katika tukio hilo linaloaminika kuwa lilitengenezwa na polisi hao kwa lengo la kujipatia fedha kutoka kwa mchungaji huyo ambaye jina lake na kanisa analohudumu limehifadhiwa. Baada ya kuwakuta wawili hao ndani ya chumba, waliwaamuru wavue nguo wakiwatuhumu kufanya mapenzi ya jinsia moja na kuwapiga picha kwa kutumia simu zao. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, mchungaji huyo alilazimika kupigana na polisi hao kupinga kitendo hicho, lakini alizidiwa nguvu na kuvuliwa nguo zote na kubaki na bukta tu. Taarifa za awali zinasema siku moja kabla ya tukio hilo, mchungaji huyo alikutana na dereva mmoja wa malori eneo la njia panda ya Himo ambaye alisema anafanya biashara ya pumba. Kwa maelezo ya mchungaji ni kuwa alipeana simu ili pumba hizo zikipatikana apigiwe. Siku iliyofuata kweli huyo mtu akampigia akisema amepata magunia 150, mtoa habari alidokeza. Yule bwana aliyejifanya na pumba alimuomba mchungaji amsindikize ili akachukue chumba kwa vile siku hiyo angelala hapo Boma Ng'ombe kusubiri wenzake kutoka Segera. Mchungaji na mtu huyo alifuatana hadi katika hoteli moja, na mtu huyu anayetuhumiwa kupangwa alichukua chumba na mchungaji akaingia kukiona. Huyo bwana akaomba akanunua sigara ili akirudi ndio waende kuangalia mzigo, lakini aliporudi tu ndipo akaingia na watu wengine kama watano au sita hivi, alidokeza mtoa habari. Watu hao ambao baadaye wanne walibainika kuwa ni polisi wanadaiwa kuwalazimisha mchungaji na mtu huyo kuvua nguo na kuwarekodi kwa picha wakiwatuhumu kufanya mapenzi ya jinsia moja. Kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro Alex Kuhanda alisema wamepokea malalamiko ya mchungaji huyo na kwamba tukio hilo linaendelea kuchunguzwa kwa uzito wake. Habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa mbele inasema bodi ya mikopo ya waponza wanafunzi 1000 sauti. Habari nyingine zinasema wanachuo Dodoma wadaiwa kujiuza kwa kutumia picha. Wanachuo Dodoma wanadaiwa kujiuza kwa kutumia picha, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 32. Na pia katika ukurasa wa 5 kuna habari nyingine inasema CHADEMA yatimua viongozi wote wa mkoa wa Dodoma. Na katika ukurasa 30 kuna habari ya kimataifa inasema kampeni ya kumng'oa Trump yashika kasi, Abasi Tarimba asema mabadiliko Yanga hayaepukiki. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiliangalia gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema wafanyakazi wadai wateule wa rais wanatumia madaraka yao vibaya, tunaonewa, waziri mkuu wajibu, tumesikia kilio chenu na kifanyia kazi. Ni habari hiyo kubwa ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine inasema CHADEMA avunja uongozi Dodoma, na habari hii tukiangalia kwa ndani zaidi inasema kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA imevunja uongozi wa chama hicho mkoani Dodoma na majimbo yake yote kutokana na kufanya vibaya katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Akizungumza jana katika mkutano mkuu wa uchaguzi wa viongozi wa CHADEMA kanda ya kati, mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe alisema uamuzi huu umefikiwa na kamati kuu juzi, na katika kikao hicho Akizungumza jana katika mkutano mkuu wa uchaguzi wa viongozi wa CHADEMA kanda ya kati, mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe alisema uamuzi huu umefikiwa na kamati kuu juzi katika kikao kilichomalizika usiku wa manane. Mbowe alisema sababu kubwa ya kuvunjwa uongozi huo ni kutokana na kuwa dhaifu katika kusimamia mambo mbalimbali ya chama pamoja na matokeo mabaya ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Alisema viongozi wa Dodoma walishindwa vibaya kuanzia madiwani, ubunge mpaka uraisi. Hivyo azimio la kamati kuu ni kwamba uongozi wa majimbo na mkoa wake uvunjwe. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Na tukiliangalia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema CUF bara yasema Seif ajitafakari upya, Sakaya mtaka afuate utaratibu, azungumzia mgogoro. Habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira inasema chama cha wananchi CUF bara wamesema kitendo cha viongozi wa wanachama wa CUF mkoani Mtwara kupinga ziara ya katibu mkuu Maalim Seif Sharif Hamad hivi karibuni ni salamu kwa kiongozi huyo ili aweze kujitafakari upya. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira zinasema wavamizi taaluma ya fiziotherapiа kushtakiwa, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Wadau wa umeme dali pokeni ombi la TANESCO, JPM ameleta tsunami vita ya rushwa, asema Mwinyi, ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Wembe pamoja na gazeti la Amani, ambapo kama mnavyoona gazeti la Wembe katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wa nyuma vile vile, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Wembe. Gazeti la Amani vile vile kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wa nyuma vile vile lina habari, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Amani. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, gazeti la Bingwa limeandika lazima apewe timu, yaamua liwalo na liwe, sakala la usajili kesi, bila mwamuzi wa kimataifa hawachezi na Yanga. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanasport, ambapo gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema mabadiliko pale pale, Mo asema lazima apewe timu, Simba ikomalia BMT, wanachama wakabidhiwa rungu, yaamua liwalo na liwe, sakata la usajili kesi, bila mwamuzi wa kimataifa hawachezi na Yanga. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Bingwa zinasema akiokoa bao moja na alipo milioni 200. Ni habari moja hapo ambayo inaendelea katika ukurasa 16. Arsenal ashushwa City.
Arsenal yashushwa, City ya tinga 16 bora. Lakini pia kuna habari inasema Ronaldo na kuchukia, ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Bingwa. Katika ukurasa wa nyuma imebuma Arsenal washushwa kileleni, Man City ya tinga 16 bora. Habari nyingine sema Klopp ataka nyota wake wajitume, UCL yampa mzuka Ranieri, lakini pia Kienda Genk yaipa masharti Man United. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Mwanaspoti limeandika bosi Mzambia anza kama Magufuli Yanga, ni habari ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo katika gazeti hili la Mwanaspoti, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Shabalala marufuku kuondoka Magomeni ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 20, lakini pia kuna habari inasema Moradi humtoi kwenye ndondo, na habari za kimataifa kwa siku ya leo ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti zinasema. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inayosema takataka adai Mourinho anavuna ujinga wa Van Gaal. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inayosema takataka adai Mourinho anavuna ujinga wa Van Gaal. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo linatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kupata habari zetu kwa undani zaidi, na pia kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Instagram kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.